Wangwana,
Ndio mkuu.
Ni wakati, ni muda ambao umefika.
Ndio mkuu.
Msikuwe na wasiwasi kwa jambo hili, maana mnafahamu hii ni ikulu yetu kwa saizi.
Ndio mkuu.
Akina Dangulo, akina Hawa wanajifanya wajanja sana. Mimi saizi nimeungana na nyinyi. Mkuu wangu ni mmoja tu ambaye naabudu. Lakini mbona nyinyi mna sita sita kwa kazi? Mbona mfanyi kazi yenu vizuri? Mlipewa kazi, hamuitekelezi. Mbona mnafanya hivyo? Mnafahamu vizuri ya kwamba yule msichana Hawa anahitajika, maana ile ujasiri yako nao anahitajika tena zaidi. Nataka mfahamu hivi. Mkuu wetu ambaye ni Maxwell anamtaka Hawa na anamtaka akamuoe. Mnalifahamu hilo?
Ndio mkuu.
Sasa mkitoka hapa na mjue yule msichana ako na nguvu, hamuwezi mkamshika hivi hivi. Mkitaka muangamie, ni mjaribu kumshika. Maxwell amebambika sana na Hawa na anamtaka akamuoe. Sasa mimi ndio najua venye nitafanya, maana nimekuwa na yeye na akanituma nimletee Hawa amuoe, kisha amuoe yule mmewe ambaye ni Malik. Ndio kazi ikuwe rahisi. Umenisikia?
Ndio.
Walijifanya wajanja kwa kutafuta yule Redman, hawakujua mimi ndio nilijifanya Redman, maana walikuwa wanataka kumuua. Walikuja mpaka makaburini kutafuta yule Redman, nikajifanya Redman, wakadhani watampata.
Basi mimi kujifanya Redman, nikajua mipango yao yote. Wanafikiria hii vita watashinda. Redman yuko makaburini. Maana yule alifufuliwa tu kutusaidia kazi, na tutazidi kufufua wengine. Hope mnajua ile makaburi.
Ndio mkuu.
Nataka tuende tukafufua wengine wafanye kazi. Na kile kitambaa ambacho hawako nacho, huu mfupa ndio utafanya kila kitu. Huu mfupa ndio utaweza kuleta kile kitambaa. Nilipewa mfupa huu maana iko na nguvu kwa kuleta kile kitambaa ambacho hawako nacho, na kisha kumleta Hawa mbele yake Maxwell na akamuoe. Sasa yule msichana ambaye ni dadake Dangulo lazima tumtoe kafara, tumchinje na tuikunywe damu yake. Umenisikiza?
Ndio.
Umenisikiza?
Ndio.
Basi cha muhimu ni Dangulo auawe. Na atauawa vipi? Saa hizi nafaa akaa akijua tuko na dadake, lazima atoke pale kanisani na ajilete mwenyewe, ndio tuachilie yule sistake. Asipofanya hivyo, tutamuua sistake na pia yeye tutamuua.
Lakini mkuu, mbona uko hivyo? Nimeenda kila mission mkuu, kichwa yangu bado hujanipatia. Mbona hivyo?
Jambo ambalo inafaa ulijue ni kwamba nyinyi mnaenda kinyume na masharti. Mlipewa kazi, hamuitekelezi. Sasa ndio uweze kurudishiwa kichwa chako, lazima uende makaburini na uhakikishe yule Redman hakuna mtu atamguza. Nami nishughulike venye nitaleta Hawa kwa mume wake Maxwell. Umenisikiza?
Ndio.
Ukifanya hivyo utarudishiwa kichwa chako na utarudi sawa.
Umesikia?
Sasa Jambo ambalo nataka niwaambie, maana kuna vitu ambavyo haviendi sambamba. Yule ambaye hutuletea siri, mnamjua? Yule ambaye hutuletea siri na kutuambia mipango ambao akina Hawa wanapanga, ni kama amejulikana. Yule ambaye hutuletea siri ni kama amejulikana, na akijulikana lazima tumuue.
Hiyo kazi ni yangu mkuu, nitaifanya mara moja.
Sasa yule ambaye tulimweka akiwa akituchunguzia hawa watu, yule ambaye hujiita kuchukua video, yule ambaye hutupiga picha, yule ambaye hushikia akina Hawa video akiturekodi, ambaye ni cameraman, ni kama ashajulikana, na akijulikana mazo, kumbukeni, haifai siri yetu binadamu wajue.
Ndio.
Na nikiwa hapa ninaona ni kama wanamhoji na wataacha kumhoji. Naona wanahoji huyo cameraman. Fanyeni haraka haraka.
Ndio.
Mwende mkamnyamazishe.
Ndio, mkubwa.
Asiweze kuongea kitu yoyote, maana wanamhoji. Amegunduliwa kwamba ni msaliti ambaye hutupea information. Hata jana walipokuja makaburini tuliambiwa, ndio kwa maana nilijifanya Redman, wasingempata. Alituletea habari mapema kwamba watakuja makaburini.
Ndio.
So lazima huyu anayerekodi video auliwe na anyamazishwe. Hatuwezi tukataka siri yetu ijulikane. Kitu ingine, jana nilimwambia aweze kuitoa hiyo video kwenye mtandao, lakini akasita, maana sikuwa nataka wajue nimeenda na dadake. Mimi mwenyewe ndio niliitoa hiyo video kutumia nguvu hizi. Video nitakuwa nazitoa, wanajifanya wajanja. Hizi nguvu zitakuwa zinatoa video kwenye mtandao. Hizi nguvu nilizopewa na Maxwell mwenyewe. Na hii ndio kinga yetu. Bila hii Kwisha. Hii ndio kinga yetu. Hatuwezi tukataka ulimwengu, binadamu, mtu yeyote ajue siri yetu hata moja. Binadamu ambaye anajua siri yetu anauawa. Sasa nataka mwende mkamue.
Ndio.
Huyo cameraman. Maana ashajua siri na atakuja kutoboa siri, kitu ambacho ni makosa sana mbele yake Maxwell. Mission ya kwanza, mumtafute na mumuue.
Ndio.
Huyo anayechukua video. Cha pili, wewe ambaye uko hapa chini, nataka uende makaburini saizi.
Ndio.
Nitakupea nguvu ya kufufua wafu wote ambao wamelala makaburini.
Ndio.
Muweze kufanya kazi pamoja na yule Redman, maana walikuwa wanatafuta jina lake. Niliwasikia na mimi ndio niliwapoteza. Umenisikia?
Ndio.
Wewe nenda ukaue yule kijana ambaye ni kamera, asiweze kutoa, asizidi kutoa siri, maana wanamuoji sasa hivi.
Ndio mkuu.
Sasa nisikize wewe ambaye umebaki.
Ndio mkuu.
Nenda makaburini.
Ndio.
Kaifanye kazi yako, fufua wafu, mtu asije akaingia hapo makaburini.
Ndio mkuu.
Na mwenye tajiribu kuingia hapo mumuue. Unasikia?
Ndio.
Wacha nende nikasaidiane. Kusimamisha yule kijana.
Ndio.
Na kuamuru rudi makaburini. Mnajifanya wajanja. Hawa ni wewe ninataka, na lazima nikupate kwa vyovyote vile. Lazima uolewe, lazima harusi itendeke, na lazima uishi na yeye.